Makusudio yote yametimia. Mwenyezi Mungu ametufanyia wepesi na tumeweza kuchukua ubingwa huu wa CECAFA ambapo tumepata tiketi ya kwenda kushiriki mashindano ya Afrika kwa maana ya ligi mabingwa barani Afrika kwa upande wa wanawake.
Ilikuwa ni ngumu kwa kiasi gani kwa nyinyi viongozi katika mashindano haya?
Ngumu sana, ngumu sana. Ukiangalia hatua yote ambako tumepita, mashindano yalikuwa very tough, lakini finali imekuwa ni tough mara tatu zaidi ya mechi zote ambazo tumecheza. Wapinzani wetu She Corporates leo walikuja very superb. Mechi ya kwanza tumecheza nao tukawafunga, lakini mengi wamerekebisha hasa kwenye maeneo ya makosa na wakawa superb sana. Hii leo tumepata ushindi wa jasho na damu, ushindi wenye kuashiria kweli hii ni finali, lakini mwisho wa siku tumeshukuru kile ambacho tumekipata kwa sababu kwenye finali tunachokiangalia ni ushindi tu. Tumeupata ushindi, tunafurahi kama Simba.
Mmeanza na hii hapa ya CECAFA, lakini kuna ligi kuu ya wanawake, lakini pia kuna ligi ya wanaume. Tuseme huu ndio mwanzo wa Simba Sport.
Ya, hatujamaliza. Kwa upande wa wanawake huku no doubt. Kwenye ligi kuu ya wanawake huku hatuna mshindani. Tutaendelea kuchukua makombe haya mpaka timu nyingine zitakapoamua kuwa serious. Lakini kwa upande wa Simba tutaendelea kuchukua haya mataji. Lakini ndani kwa hivi sasa hatuangalii sana. Tunaangalia kibarua ambacho kiko mbele yetu. Tunaangalia mashindano ya Afrika. Huwezi ukakaa unacheza tu hapa ndani unawafunga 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 alafu ukajivunia. Lazima utanue mbawa zako, lazima utanue wigo wa kiushindani uende mbali zaidi. Kwa hiyo hivi sasa tunakwenda kushindana kwenye michuano ya CAF ili tujiangalie wapi tulipo kiuhalisia.
Yule Corazon ana balaa.
Anajua boli, ana hatari. Katika wachezaji wote wa CECAFA yeye ndiyo mchezaji bora, sio jambo dogo, haiji kwa bahati mbaya, na kila mmoja amemwona amekuwa na kiwango bora sana kuanzia mechi ya kwanza mpaka siku ya finali, na yeye ndio ambaye ametuamulia mechi ya leo. Kwa hiyo amestahili kuwa mchezaji bora, na bado tunakwenda Morocco, tunaamini atafanya balaa kubwa zaidi.
Ahmed, tunaona msimu wa mpira wa CECAFA, Simba wanafanya wanachokifanya Vihiga msimu uliopita, na Simba inatoa mchezaji bora na ndani ya kikosi amemzungumza huyu Corazon ambaye yeye ndo ana goli 5 kwenye mashindano yako kwa kikosi cha Simba. Kwa uwekezaji mliofanya sasa, wana Simba, wana Tanzania, Mama Samia Suluhu ategemee nini kwa mapinduzi kwenye soka la wanawake, Simba mkiwa kama alama ya mfano?
Ya, kwanza tulisema leo tunakwenda kuandikisha historia mpya ya soka la wanawake, lakini vile vile tunakwenda kufanya mapinduzi kwenye soka la wanawake. Watu wengi hawakufuatilia pengine hatua hatua ya makundi kule, lakini fainali kila mmoja amefuatilia. Kila mmoja alitaka kuona kwani hao Simba Queens wana kitu gani mpaka wafike finali. Kama tungefungwa hii leo watu wangesema ndo wale wale tu, hamna lolote, Beka na Bakari. Lakini tukishinda maana yake ni kwamba watu wataanza kutegea macho kwamba wale Simba Queens wana kitu. Kwa hiyo tukawaambia Simba Queens kwamba ninyi ndio mna nafasi kubwa ya kufanya mapinduzi ya soka la wanawake. Soka la wanawake nchi hii liendelee lianze kuheshimiwa ama watu waendelee kulichukua poa poa. Lakini wamefanya kazi kubwa, tunaamini hivi sasa kila Mtanzania ana fikra tofauti juu ya soka la wanawake, wana fikra tofauti juu ya Simba Queens. Tumeanza Simba Queens, lengo letu ilikuwa ni kwenda kushiriki mashindano ya Afrika. Namshukuru Mungu tumepata hiyo tiketi. Ni mwezi wa 10 tu hapo Morocco. Hatuwezi kusema tunakwenda kufanya vizuri sana kwenye michuano hiyo. Lengo la kwanza ni kuvunja mwiko wa kutoshiriki mashindano hayo. Mwaka jana tulitolewa hatua ya nusu finali. Mwaka huu ilikuwa ni kupita kile ambacho tumekifanya msimu uliopita kwa maana ya kuchukua ubingwa. Tumechukua ubingwa, tunakwenda kwenye michuano ya Afrika. Tutakachokipata kwenye michuano ya Afrika, sisi kama Simba hatuna cha kujilaumu, bali tuna cha kujipongeza kwa sababu tumefanikiwa kushiriki. Baada hapo sasa tutarejea na kuangalia wapi turekebishe. Msimu utakaofuata tutaanza kuweka malengo nini na kwenda kukifanya kwenye michuano ya Afrika.
Si timu zote za Simba sasa hivi zitashiriki kimataifa, yani Simba ya wanaume na Simba ya wanawake. Vipi itaweka ugumu kiasi gani kuweza kuhakikisha kwamba mnashiriki kwa pande zote mbili labda pengine?
Haitui ugumu kwa sababu ndiyo malengo. Isingekuwa na maana Timu ya senior team inakuwa ni washiriki wa kudumu kwenye michuano ya CAF, alafu timu ya wanawake inakuwa haijawahi kushiriki michuano ya CAF, wakati uwekezaji ni huo huo, viongozi ni hao hao na malengo ya taasisi ni hayo hayo. Kwa hiyo tukasema ni lazima mafanikio yaende at par, kwa maana senior team ikiwa inashiriki michuano ya Afrika, basi na women team iweze vile vile kushiriki michuano ya Afrika. Kwa hiyo hapo tumefanikiwa. Safari hii Simba inashiriki ligi ya mabingwa Afrika, sanjari na Simba Queens inakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo hakuna ugumu, ni kwamba tumetimiza malengo ya taasisi, na sisi nataka kuona kwamba timu zetu zote zinakuwa na mafanikio ya kufanana, kusiwe kunakuwa na mbingu na ardhi, huku timu ya wanaume inafanya vizuri alafu ya wanawake inachechemea.